Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mtandao ya kijamii. Tupo hapa na madada Kajala Masanja. Kajala Masanja bana, inaonekana kumbe anaumia sana, yani anaumia kweli kweli. Lakini watu wamemwambia kwamba hapa uliyataka mwenyewe. Kitendo cha kuachana na Harmonize kwa mara ya kwanza, kwa sababu ameandika ujumbe mrefu sana kwenye page yake ya Instagram. By the way, hajaandika yeye, ila ni ujumbe ambao akaukuta sehemu akauchukua, na huu ujumbe ukiusoma unaona kabisa huyu dada anajutia maamuzi yake ya kuweza kurudiana na Harmonize kwa mara ya pili. Kwamba mtu alikuumiza kwa mara ya kwanza na alikuumiza kweli kweli, ukalia, ukaanza kufanya mpaka interviews, wanasema kwamba ametembea na mtoto wako, wamefanya nini hivi na vile, kila mtu akajua hivyo, halafu mwisho wa siku ukarudi tena kwake. Hicho kitu kikweli anajutia na anaumia kweli kweli, anaumia sana. Katika maisha anakwambia kurudirudi nyuma sometimes utarudia matatizo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho alienda kukifuata. Aliachana mara ya kwanza akaondoka zake akamove, lakini kwa sababu tunaweza kusema watu wanasema kama ni tamaa, baada ya kushawishiwa sana, kwa sababu Harmonize alimuomba msamaha mara nyingi sana, lakini alipomnunulia Range na akaweka akapimp pale, akaweka ni Kajala 1 ni Kajala 2, huyu hapa akaona kwamba yes it's a time, kwa sababu ilikuwa pia ni dream car. Alikuwa anakuambia ilikuwa ni gari ya ndoto yake. Gari ya ndoto yake ambayo kila siku alikuwa anatamani kumiliki Range. So baada ya kuiona kwa Harmonize, na Harmonize pia akaaddress kwa kusema kwamba najua hii gari ilikuwa ni gari ya ndoto yako na ulikuwa na miaka mingi unalilia upate Range, nimekununulia, take me back, take me back. Hashtag zikawa ni nyingi kweli kweli za take me back. Kajala nakupenda, akaimba na nyimbo. Kajala akazidi kushawishika akasema kwamba yes, huenda mwamba atakuwa ameshabadilika, mwamba atakuwa hana mambo mengi, atakuwa hana mbambamba tena. So akaamua yeye mwenyewe kujisemea nafsi yake, it's better to go back, nikamsamehe huyu mwamba na maisha yaendelee kama kawaida. Sasa baada ya kuwa amerudi, yakawa amemkuta kumkuta mpaka sasa hivi naona yupo single, japokuwa tunasema kwamba atakuwa na mshikaji wake mwingine, lakini huwezi kuwa na furaha na mahusiano kwamba umejitoa kurudi kwa mwanaume tena mwanaume anakuja kufanyia vitu vingine ambavyo ndivyo sivyo. Lazima kidogo akili yumbe kidogo, usiwe stable kwenye mahusiano kabisa. Sasa Kajala kaposti ujumbe huu kutoka kwa mwamba mmoja anaitwa Joel Nanuka. Amesema kwamba huyu mwamba alikuwa ameandika ujumbe kule Twitter, na huyu Kajala amechukua ujumbe na kuja kupost kwenye page yake ya Instagram. Unasema kwamba kuna watu wakisha kudhuru kwa mara ya kwanza, kuna watu wakisha kudhuru kwa mara ya kwanza unatakiwa kuwawekea mipaka ya kudumu. Wakisha kudhuru kwa mara ya kwanza inabidi wawekee mipaka ya kudumu. Usipofanya hivyo madhara ya pili watakayoyaleta yataharibu kabisa hatima yako. Tofautisha anayekosea kwa bahati mbaya na adui wa kimya kimya anayejua anachokifanya. Kwa hiyo manake Kajala anajutia sana. Wanaambia kwamba kuna watu wakisha kuzuru kwa mara ya kwanza inatakiwa uwekee mipaka ya kudumu. Na usipofanya hivyo madhara yake ya pili yatakuletea, yatakuharibu na yataharibu hatima yako yote. Utofautishe anayekosea kwa bahati mbaya na adui wa kimya kimya anayejua anachokifanya. Asema pale see you at the top, atimiza malengo yako. Kajala akaweka emoji ya kulia akasema kwamba this imeniingia kweli kweli, afu akalia akaweka emoji ya kulia, manake ameguswa na ujumbe ambao ameuandika huyu mwamba. Asema kweli kabisa, najutia kile ambacho nilikifanya kwa mara ya kwanza. Waweza kama Kajala anataka kusemaje jamani, mbona aliyataka mwenyewe, tamaa za mali, tamaa za pesa, akajikuta amerudi kwa mwanaume ambaye alikuwa amemuumiza kwa mara ya kwanza. Wewe just imagine mtu anatembea na mtoto wako halafu unakuja kumsamehe. Wewe unataka nini hasa? Ulitaka nini hasa? Maanake alikuona wewe hamnazo kichwani, ndio maana akakutumia tena kwa mara ya pili na mara ya pili na mara nyingine tena, halafu anakuja kukubwaga. Usilie, koma kabisa. Wasema acha kucheza na wanaume, akiombwa msamaha tena arudi huyu, kila siku anatia huruma Insta. Sasa hivi ni mama ushauri, afungue na kituo cha ushauri bure. Tumeshamkubalia sasa. Kila siku anajitilisha huruma, aliyataka mwenyewe. Nani alimwambia arudiane na Harmonize wakati umeshaachana mwanaume? Wanaume sio watu wa kuamini. Trust nobody. Hakuna mtu wa kumwamini kwenye mahusiano. Anasema kwamba sema tamaa yako tu ndio ilikufanya urudi nyuma. Ungeamua kumove ulivyokuwa umemove na ukaendelea kufanya issue zako zingine, nani angekucheka? Ulikuwa umeshazoea kwanza, tamaa zako zikakurudisha nyuma, hatimaye amekukuta ya kukuta.
So hakuna kutulilia na kutirisha huruma hapa. Wasema Harmonize anafanyaje hapo ndo kaposti. Wasema kwamba aache kuuza mambo, afanye kazi kwa bidii, kazi za halali, la sivyo atatumika mpaka atachanganyikiwa. Kama kuona tatizo mtoto wake kuonyeshwa maumbo ya mshikaji tena na yeye bila aibu akarudi kwa mwanaume kwa sababu ya renji. Atulie, bado Konde Boy atakuja na ndege, atamwomba msamaha, na huyu mwanamke alivyo na tamaa atamsamehe, na kisha msamehe this time, naamini Harmonize anaenda kumuua kabisa, tutakusahau duniani, mpumbavu wewe. Wasema mpumbavu huyo, kilichomrudisha kwa Konde ni nini? Alikuwa anajua kama mtoto wake anajua utupu wa babake wa kambo na akarudi. Sasa asivyo analia kwa nini? Sasa anaongea nini jamani? Mambo ni moto kweli kweli. Naona hapa imalizia matusi, haifai hata kuyasoma, haifai kwenda hewani. Wasema kwamba hata mimi najiulizaga hivyo hivyo, kwa nini mwanamke aliamua kurudi nyuma? Kiukweli aliyataka yeye mwenyewe, acha apambane na hali. Wasema kwamba ile Kajala 1 2 zote ni renji ndio zikamrudisha. Sasa hivi anajuta, sasa hivi anaona bora angeacha. Majuto ni mjukuu by the way, na sasa hivi anajutia kweli kweli. Pole yake, namuonea huruma. Wasa mwambieni, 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 hatutaki kumjua. Mwanzo tulimtongoza akalinga. Sasa hivi anaanza kujipostisha. Sijui ni nani anaitwa fundi wa modi za paving. Fundi wa modi za paving. Namna gani? Ngoja nimwangalie kidogo. Yes, fundi wa paving huyu, paving. Wanasema kwamba Juma Lokole, ujumbe wako huku njoo usome. Kajala ameandika, anasema kwamba anajutia kurudi kwa Konde Boy, lakini mwanzoni alikuwa anatuona sisi ni wajinga. Juma Lokole ulimwambia, ulimshauri lakini hakusikia. This time eti na yeye anajutia kitu ambacho alikifanya, anajutia kitu ambacho alikifanya. Yes, of course, majuto ni mjukuu, haamini yeye mwenyewe kama yangetokea haya, labda alijua mshikaji kabadilika, alijua mshikaji hana tabia hizo tena, mambo yakabadilika, akaenda ndivyo sivyo. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini, sitapita nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ambayo yameandikwa subscribe, baadaye inatokea alama kengele, unaigusa mara moja, maana yake wewe unakuwa umeturn on notification, so kila unapopostia wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.